Labda hapo Dr. Nshala tena umegusa swala la maridhiano. Tunaona sasa kule visiwani Zanzibar suku ile maridhiano ya serikali ya umoja wa kitaifa wao wamekwisha maliza sasa.
Sawa sawa.
Huku bado kuna kigugumizi huku bara.
Sawa sawa.
Chadema exactly wao wanahitaji maridhiano ili waende katika maridhiano. Mnahitaji nini nyie? Vitu vipi ambavyo endapo vikifanyika sasa Chadema mnakwenda katika maridhiano? Hebu tuzungumze kwa uwazi kabisa, licha kwamba watu mambo hayo wengine wanafahamu yanajulikana, lakini kwa uwazi kabisa kwako wewe kwamba serikali hii ama serikali iliko madarakani sasa wakifanya 1 2 3 4 5, Chadema sisi tuko tayari kwenda kukaa na kuzungumza.
No. Sawa sawa.
Na kwa nini mchakato huo maridhiano umekuwa mzito sana kwenu? Watu wadadisi wakisema kwamba Chadema mnaufanya unakuwa mgumu nyinyi wenyewe.
Sisi ndio tuliua watu, si ndio? Sisi ndio ambayo tulitumia dola kubakia na dola. Sisi ndio ambayo tuliweka ile curfew, ile zuio la watu wasitoke nje. Sisi ndio watu tulikuwa na bunduki barabarani na kuweza kupiga watu marisasi. Sisi ndio ambao tulisema kutakuwa na nyunyu wala nyunyunyu. Sisi ndio ambao tulisema kwamba mtu atakaye ukitaka kuandamana wewe andamana, ukivuka tu ukitembea hatua moja wewe umesali baba yetu mara 5.
Sasa hayo yamekwisha fanyika Dr. Nshala. Sasa kama unavyosema hayo mambo yote yamekwisha tokea, yamefanyika. Inatokea ifanyike kitu gani kutoka hapo mlipo sasa?
Ukiua huwa tunakufanyaje? Mtu akiua huwa tunamfanyaje?
Kwa hiyo wewe nyinyi mnataka kwamba mnataka haki ionekane kutendeka
Wewe kwako utaki
kwa muktadha upo. Okay.
kwako wewe niambie katika katiba ya nchi yetu.
Tuweke hivi Dr. Nshala. Dr. Nshala sawa.
No, samahani, ndio. Katika katiba ya nchi yetu wapi imeandikwa kwamba serikali ina haki ya ikiua mtu mambo yamekwisha?
Kwa hiyo nyinyi mnataka nini sasa?
Tumesema vizuri kabisa katika
Maana kama unavyosema kama watu wamekufa,
yes.
madhila hayo yamekwisha tokea. Sasa way forward,
Nadhani
kwa sababu
huenda utaweza kutulaumu kidogo sisi. Unaweza kutulaumu sisi kidogo kwamba huenda sisi na viongozi wa kidini na watu wenye dhamira njema au dhamira hai, huenda bado tumeshindwa kuingiza katika akili za Watanzania thamani ya utu wa kila mmoja wetu. Kwamba nimekutajia ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Inasema hivi, naomba nirudie. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Nimesema ni agano takatifu ambalo linasema hivi, mimi nina haki ya kuishi na nina haki ya kulinda uhai wako wewe, na wewe unatakiwa kuthamini haki yangu mimi kuishi, na wewe una haki ya kuthamini kulinda nini? Uhai wangu. Maana yake tunatakiwa ni kulindana, kupendana, kuheshimiana. Na kama atatokea mtu atakiuka uhai wako wewe, si ndio? Mimi ambaye ninabaki lazima nihangaike na aliondoa uhai wako. Vinginevyo hatuna nchi. Ni kwamba kila mtu arudi kwenye pango kama zamani, si ndio? Aendelee na maisha yake, kila mtu na lake. Kwa sababu gani? Jamii inakaa pamoja kutokana na agano la pamoja kwamba tutaheshimiana, tutalindana, tutasaidiana katika tabu na katika raha. Ni kama ndoa tu. Sawa sawa. Hii ni social compact. Kuna katika social compact kuna nipe nikupe. Sawa sawa eh? Ukivunja msingi huo wa nipe nikupe, si ndio? Alafu kama tutalindana, hatuna sababu ya kukaa pamoja. Sasa ambacho mnaniambia kwamba ambacho hawa jamaa wauaji hao wakubwa walichokifanya, wanataka kusema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Give me a break. Wewe umeua watu. Umeua watu. Wewe ni muuaji. You are supposed to be prosecuted to the full extent of the law.
sasa kwa maana hiyo hayo mambo yaliyotokea ndani ya serikali hii iliyopo madarakani, Ili nyinyi mridhike ni kwamba serikali yote inabidi iporomoke chini.
Swala ni kwamba ndio, swala ni kwamba tunadai, sikiliza, sikiliza.
Hilo linawezekanaje Dr. Nshala katika mazingira
Hawa watu nimesema hivi, wamekiuka vile vile kitu kingine. Wamekiuka haki na maamuzi ya wananchi kuhusiana nani awaongoze. Hapakuwa na uchaguzi mwaka jana, ulikuwa ni udanganyifu mkuu na una
Sawa, kumekuwa na udanganyifu na uhaini.
uhaini mkuu.
Sawa dokta, kama unavyosema. Sasa kumekuwa na udanganyifu, kumekuwa na uhaini, yote hayo unayosema. Lakini sasa kama watawala hawajaonyesha kuwasikiliza nyinyi, mtafanya nini?
Sasa si ndio tujipeleke kama
Kwa sababu sasa inabidi sasa watu wakutane katikati, dokta.
sikiliza,
Wanasema kwenye maridhiano lazima kila mtu apoteze walau ili waweze kukutana katikati.
sikiliza ndugu yangu. Lazima kwanza kuwe na kukiri kwamba maovu yamefanywa na wewe, kuwe na uwajibikaji kwa hao walioua. Tukasema tumewapatia nafasi Kenya. Unajua tofauti ya sisi na Kenya ile 2007 mwishoni na Januari 2008, Kenya walichochewa wakauana kikabila, sawa? Wakikuyu wanawashambulia Wakalenjin, Wajaluo wanawashambulia Wakalenjin na Wakikuyu, sawa sawa, wakauana watu 1500 1700, wenye idadi kama hiyo. Of course, na nyumba za watu zikachomwa, watu wakahama, wengi wakaondoka. Dunia ilisema, jumuiya ya kimataifa akasema kwamba Kenya ni kubwa kuanguka, Kenya is too big to fail. Sawa sawa. Kumbuke mwaka 2008 kulitokea ile financial crisis ya kibenki kule Marekani, si ndio? Wakasema yani kulikuwa na serikali inabidi ingilie kwamba yani these banks are too big to fail. Nyingine hizo ndogo ndogo waliachia zikaanguka. Sasa Kenya wakasema haiwezekani. Kwa hiyo Kofi Annan, Mzee Mkapa hapa, si ndio? Na wengine wakapelekwa kufanya nini? Kwenda kuweka mambo sawa. Walikuwa ni watu kutoka jumuiya ya kimataifa ambao walikuweza kukaa pamoja na kusaidia hizi pande ambazo zimechinjana na kuuana. Kwetu sisi unakumbuka kulikuwa na kampeni chafu na ovu za hawa watu za kutuletea udini. Sawa sawa, amepigwa Father Kitima, mapadri wa kanisa Katoliki wametekwa na kufanyia vitu vya ajabu. Wakasema wengine wamekutwa kwamba eti walikuwa na shida za mapenzi, walikuwa na madeni na nini. Yote haya yamepangwa stage. Haya, kapigwa mtawa kule Mwanza, yule dada watu alikuwa ni kandidati anakaribia kuwa kanani? Kanisa la Gwajima ile la ufufuo na uzima. Kwa kusema tu watu wasifanye nini? Wasitekwe. Kosa kubwa. Kanisa limefungwa, limezungukwa na polisi, kinyume kabisa na ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inasema serikali haitajihusisha masuala ya kidini na watu wana haki ya kuabudu. Wamezunguka lile kanisa. Waliokuja kulifungulia baadaye hapa wanasema wale watu wanasema zaidi ya hasara ya shilingi bilioni 2 mpaka leo hatujui. Alafu nataka kuambia watu eti kwamba hakuna nani, hakuna unyanyasaji wa kidini. Tafadhali. Wameunda vikundi vya kwanza kutokana na watu. Sasa hizi unaona siku unaitwa Shebu Ipopo, sio na mbwa mwitu, sio na chui gani? Hawa watu wanatenda matendo ya kigaidi. Katiba yetu ibara 147. Nimemsikia juzi jaji mkuu anazungumza. Anasema nani anaweza kaunda majeshi katika nchi yetu hii isipokuwa serikali peke yake? Jaji mkuu yuko sahihi kabisa. Ibara ya 147 inasema ni marufuku mtu yeyote kuunda jeshi. Huyu Mwipopo huyu ambaye mwaka 2023 alimtukana Profesa Shivji huyu, mpaka wakati ule ikabidi nikakasirika sana. Nikamuuliza Samia na wenzake, je, nyewe mna adabu? Mtu mnyofu mwenye unyofu kama Profesa Shivji unaweza kumset loose mtu kama Mwipopo aenda akamtukane? Kasema hivi kweli ukiwa na watu wanyofu kama Profesa Shivji unaweza eti kwa kuwa amekosoa mkataba wa bandari, hiyo ni sababu ya kwenda kumshambulia kama nani? Kama vile watu wanyofu kama wa namna hiyo unataka uwapate wapi? Sasa ikatokea wanasema tunakwendaje? Sisi tumesema, tumekuwa wazi kabisa. Tamko letu la mwezi wa 11 la chama la kamati kuu liliweka wazi kabisa. Tunadai ukweli, uwazi na uwajibikaji.
Ndio msingi wa Chadema tunaposimamia. Na kama tunakutanishwa na watu wa kimataifa wenye kuaminika, na lazima kuwe na msingi wa kisheria na wa kikatiba ambao utasababisha kile ambacho tunakizungumza kiweze kisichezee na hao watu. Hatuwezi kuruhusu Samia na genge lake la watu wachache, si ndio, eti ndio waamue mustakabali wa nchi. Give away, that will not happen. Chadema hii haitakubali hivyo na Watanzania hawatakubali hivyo. Ndio maana unaona hao jamaa kila sehemu wakienda wanazomewa. Umeniambia mambo ya, umeniuliza swala la Zanzibar. Nilikuwa Zanzibar juzi, kwa tulikuwa na mkutano mwingine pembeni Zanzibar, kumbe na hao watu wanafikia makubaliano yao huko hiyo ikulu ya Zanzibar. Wenzetu ACT na zamani hata CUF inasikitisha. Wamefanyiwa matendo machafu mengi sana kwa tokea mwaka 95. Wamefanyiwa hata 2015 wameibiwa uchaguzi na Jecha. Si ndio? Jecha huyo Mungu ameshamuita. Nadhani ameshampatia haki yake huko alikokwenda.
Katika hayo Dr., kabla hujaendelea hapo, katika hayo yote yanayoendelea, unadhani Chadema kama chama cha upinzani kiko chenyewe katika upinzani?
Kwa sehemu kubwa sisi bahati nzuri tunajivuna. Nadhani mimi hata tu ukisema leo tuitishe mikutano, hata mwenyekiti wetu wa mtaa hapa Mikocheni au Tegeta au Tandahimba au hata kule kwa kina Bwege, iwe Tarime, iwe Ruvuma, iwe Nkasi, iwe Mbeya, iwe Iringa, Dodoma, iwe huko Morogoro. Akiitisha mimi Chadema kila sehemu itapata watu sio chini ya 1000 au mwenyekiti wa kawaida wa nani.
Kwa maana hiyo vyama pinzani vingine havipiganii kitu ambacho mnachopigania ninyi,
Sisi Chadema naomba vivyo ni qualify. Sisi sio chama cha upinzani tu, chama kikuu cha siasa katika nchi hii.
chama kikuu cha siasa nchini.
Nchi hii hakuna kama sisi. Sio mbwembwe, ndio hali halisi. Kama mtu anayefahamu historia, anayefahamu hali halisi ya nchi yetu ya Tanzania, chama cha siasa sasa hizi ni Chadema. CCM sio chama cha siasa, ni chama dola kinaongozwa na polisi.